Wamiliki wa ardhi ya ekari 600 katika eneo la Soy, kaunti ya Uasin Gishu sasa wanamshutumu mbunge mmoja kwa kukaidi agizo la mahakama na kuendelea kusalia kwenye sehemu ya ardhi hiyo. Wamiliki wa ardhi hiyo wanasema kuwa mbunge David Kiplangat amekuwa akidinda kutekeleza maagizo ya mahakama kumtaka yeye na wengine wanaoishi hapo kuondoka. Shamba hili la Nyalilbey limekuwa na mzozo wa mahakama kwenye kesi iliyowapa ushindi kundi la Kachero Group.
Baada ya mzozo wa muda mrefu wa kisheria kati ya Kachero Ole Makala, wenzake 17 na George Kipteng, Mahakama Kuu mjini Eldoret mwaka 2012 iliagiza kuwa shamba la Nyalilbey la ekari 606 eneo la Soy kaunti ya Uasin Gishu ligawanywe kuambatana na maombi ya Kachero Ole Makala. Na kufuatia agizo la kufurushwa dhidi ya walalamishi, mbunge wa sasa wa Soy ameelekea mahakamani kutaka kujumuishwa kwenye kesi hii kwa hoja nne ambazo zote zilitupiliwa mbali na mahakama. Hata hivyo, haijabainika ni kwa nini agizo la tarehe 21 Septemba kwa afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Moi's Bridge kwa Masorovea kuigawanya ardhi hiyo haikutekelezwa. Ardhi hii ya ekari 606 inajumuisha shule na maeneo ya makazi, miongoni mwao mbunge wa eneo hili. Tulimtafuta mbunge wa eneo hili ambaye mwenyewe ni mkazi katika shamba hili. Tulikutana na msimamizi wa shamba hili David Olesoit kwa niaba ya Kachero Ole Makala na wenzake ambao hawajaweza kupata agizo hili tangu lilipotolewa.
Ile kitu naomba tu, naomba county commandant wa Uasin Gishu, kwa sababu kotini ndio kotini ilipatia orders atupatie security, twende tufanye eviction, tutoe watu kwa upande yetu, watu waende upande yao. Hakuna watu watatolewa kwa shamba, ni wale tu watu watatolewa kwa upande yetu waende upande yao, ni hiyo tu. Hakuna watu watatoka nje, ni wale tu could move from our side to their side.
Katika eneo la Nyalilbey, wakazi wanaishi kwa hofu.
Ya hii kotini naamua maneno yake. Sinaenda wapi?
Utafanya nini?
Hapana. Wewe nataka mimi naletea kopi ya nini title.
Kwa msimamizi wa ardhi hii, wao ni wito wakitaka agizo la mahakama kutekelezwa.
Ikafika mahali tukafanya hiyo kesi mwaka mmoja na nusu, kotini ikatoa ruling ya kusema eviction iendelee. Yeah.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana 2002, 22, 2022. Sasa hiyo harakati akatoa mambo ya election ikakuja ikasemekana isimamishwe mpaka election ishe.
George Bati, Runinga ya Citizen.